Husika maeneo kwa kuwashirikisha kama hivi kwenye shughuli ya michikichi na nini kule.
Ndio.
Sasa kwenye walaji kule mnadhibiti vipi upotevu wa maji maeneo mengi sana?
Ndio, tumelipokea.
Maji sawa ni shida, lakini mengine tunasababisha sisi wenyewe. Mnakaa vipi na wananchi wa kawaida wale wengine wanakata mabomba kwa makusudi, au wengine katika kufanya shughuli zao, labda wengine wakandarasi mnafanyaje, mkakati ukoje kuhakikisha maji yanayofika kwa mlaji sasa angalau 100% kama angalau kama sio 100 yote ya watumiki kwenye majumba ya watu?
Asante mgeni rasmi. Tuna mikakati mbalimbali ambayo tunaifanya kupoteza kiwango cha maji yanayopotea ambayo tunaita non revenue water. Na kwa sasa kiwango cha upotevu wa maji ni 38%. Kiwango kikubwa ambacho kimebaki ni kwa wananchi, ni kwa miradi ambayo tunaifanya sasa. Ni miradi, mfano sasa hivi tunafanya mradi wa Bagamoyo paka chuo kikuu, tunafanya mradi wa Mkuranga. Kwa hiyo kiasi kilichobakia sasa hivi tuna aina mbili, kwanza tuseme tuna aina mbili za kiwango cha maji yalichopotea. Tuna physical loss pamoja na commercial loss. Commercial loss ni ile ambayo tunahesabu katika bili za wateja, mfano mita inapovuja, mfano uvujaji katika nyumba za wateja. Lakini ile commercial loss ni wale wateja wakubwa au ambao unasema kama mkandarasi anafanya shughuli zake za ujenzi anaharibu bomba. Kwa hiyo tunatoa elimu, lakini pia tunawashirikisha jamii kuambia kwamba unapoona bomba la maji limepotea kuna taarifa, tupigie namba hizi, na namba zetu ni bure. Na kama yule mtu ambaye ana smartphone basi ana simu ya kawaida hata torch anaweza kutumia. Lakini yule ambaye ana torch pia anaweza akafika serikali ya mtaa, tumekuwa nao na mahusiano ya karibu sana. Mtendaji akiona, mwenyekiti wa mtaa akiona. Kwa hiyo sasa hivi taarifa za upotevu wa maji zinatufikia kwa haraka tofauti na zamani. Upotevu upo, lakini bado tunaendelea ku jitihada za kuhakikisha.
Ya, kama ulivyosema zaidi ya 30% ni 38 ni nyingi, lakini tuseme kwa kweli mnafanya jitihada kubwa, muendelee kuwaelimisha wananchi wenyewe, kwa sababu wengine hawaelewi kwamba ni fedha za serikali ambazo zinatumika kwenye yale maji ambayo labda aidha kwenye mita au kwenye koki zao wanachezea, kwamba mtu mwingine anakosa yeye.
38 kwa sasa hivi. Ndio.
Kwa hiyo lazima tuendelee kutoa elimu ili kiasi hiki mnachozalisha angalau kiwafikie walaji wengi zaidi kuliko kupoteza maeneo fulani ambako hakujafikiwa kabisa na maji. Mna mpango gani?
Mipango kwa ajili ya wawekezaji, mfano kwa eneo la Pwani tumebainisha kwanza maeneo ambayo mkoa umepanga kwa ajili ya uwekezaji na tumepeleka miradi, lakini pia tumewapunguzia muda wa kupata huduma. Mfano kwa mwananchi wa kawaida siku 14, lakini kwa mwekezaji ambaye ameshakuwa na dokumenti zake zote kwa muda mfupi tumepunguza, imekuwa ni siku 7.
Kwa ndani ya siku 7 akileta maombi mnaweza mkamhudumia
Akileta maombi ni tofauti na yule ambaye tunasema ni corporate, ni domestic. Tuna domestic na corporate.
na pale.
Kwa hiyo